How are you? Mara moja moja watu tunaingia Jamii Forum na kuangalia vitu gani ambavyo vinasumbua jamii yetu na kuona tunaweza tukapata vipi solution ya haya mambo. Kwa hiyo hapa kuna huyu jamaa ambaye anasema vijana tuache kubeti kindege, au ameandika kwenye nani Aviator, kimenimalizia mafao yangu ya kazi ya taslim shilingi milioni 7. Kwa hapa anasema wanajukwaa wanashindwa hata kuambia nilivyojikatia tamaa. Niliajiriwa kwa miaka 8 nikafukuzwa na kuchukua mafao, lakini yameisha kwenye betting ndani ya siku 5 tu. Kwa jamaa kila siku alikuwa anatumia kama milioni 1 na kitu hivi. Natamani hata nijitoe roho, maana sijui ni wapi naanzia. Pesa yote nimepoteza kwenye uraibu wa kamari. Kila nikiwaza na miaka 30 sijaoa na sina biashara yoyote. Najiona mjinga wa kiwango cha juu, sina wa kumlaumu, ila nawaambia vijana wenzangu tuache kuingia kwenye uraibu wa kubeti tukidhani tutapata pesa za haraka. Haya. Kwa hiyo guys, hivi ni vitu ambavyo watu wengi sana huwa vinawatatiza. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Vijana wengi sana wamepata hii changamoto. Kuna changamoto ya utumiaji wa vilevi na changamoto nyingine ni ya kucheza kamari, kubeti. Kwa hiyo kama hapo unavyoona, kwa nini inatokea hivi? Sababu kubwa inatokea hivi kwa sababu watu wanaamini kwamba ukienda kubeti au ukienda kucheza kamari una uwezo wa kupiga hela za haraka haraka. Hiko ndo kikubwa ambacho wanaamini kwamba unaweza kupata hela za haraka haraka ambayo kufanya maisha yako yakabadilika. Sasa wajanja ambao huwa wanafanya hii michezo, kwanza wanajua lazima utumie hela ambayo hata ikipotea haiwezi kukuuma. Sawa? Kile kitu ambacho unaweza ku afford kulose. Cha pili, wanachojua wao ni kwamba siku zote hautakiwi kwenda na hela nyingi kule. Yaani unatakiwa uwe na bajeti yako. Kwa mfano kama una kila siku una beti kwa shilingi 500, inatakiwa hiyo hiyo 500. Hata kama ukila unaondoka unabakisha bajeti yako ya 500 kubetia. Hata kama ukiliwa hamna kuweka bondi kitu chochote kile. Sasa shida kubwa ambayo inawaponza watu wengi ni tamaa. Umeona? Ni tamaa. Na hiyo tamaa inakuja kwa sababu gani? Hiyo tamaa inakuja kwa sababu watu wengi wanaamini kwenye bahati nasibu. Yaani wanaamini Mungu atawapa. Hawataki kufanya kazi yoyote ile. Wao wanaamini Mungu atatokea tu, atatokea miujiza na atawapa maajabu ya kutengeneza pesa nyingi, which is stupid. Sawa? Kwa sababu siku zote sheria ya kamari ni moja. The house always wins. Nyumba, mwenye nyumba yeye ndo anashinda kila siku. Kwa hiyo kama wewe na wewe unataka kushindana na mwenye nyumba ambaye ndo mtu ambaye anatengeneza ile betting, na jinsi ilivyotengenezwa ni kwamba wewe lazima upoteze 99%. Kuna wengine wale wanaocheza yale madubu yale yameenea karibia kote, Wachina wameyasambaza karibia nchi nzima. Kinachotokea ni nini? Mtu unacheza raundi ngapi zile, sijui 7, zikifika ukishakula tu psychologically unaamini kwamba nitakula tena, unaendelea kucheza zile zilizopo, zinaliwa zote. Yaani ndio imetengenezwa hivyo. Kwa hiyo yeye yule mwenye dubu lile, yeye anakuja kuchukua faida yake kila mwisho wa wiki. Ikifika tu Ijumaa au Jumamosi, wao Wachina ndo wamejipangia wao wanaenda kuchukua faida yao. Kwa nini waende kuchukua loss? Wana uhakika 100% lazima waende kuchukua. Na hii ndio shida ya vijana wengi sana hapa Tanzania na nchi za Kiafrika kwa ujumla. Hata wenzetu nje wapo wanaocheza hizi kamari, lakini kule kidogo afadhali kuliko sisi. Wenzetu kule wanafanya kazi, usipofanya kazi unakufa na njaa. Huku sisi Afrika tuna ile hali ya ujamaa, mtu asipofanya kazi, sehemu ya kula ipo. Kwa ndio hivyo. Kinachotokea sasa, watu wengi wameingia kwenye uraibu. Nigeria huku ndo balaa yani, sio Tanzania tu. Kuna nchi kama Nigeria, kuna ile picha ya kipindi kile ilivuma vuma, ile watu wamelala kwenye sehemu ya kubetia. Sasa ile inaongeza siku zote, lazima itaongeza tu uhalifu, kwa sababu wale watu watatamani kupata hela zingine za kwenda kuchezea kamari, afu hawapati, wanaenda kuvunja nyumba za watu, wanawakaba watu, wanafanya hivyo vitu vya uhalifu ili mradi waweze kupata hela nyingine waende kucheza kamari. Kwa hiyo hii ni addiction kubwa kama ilivyo addiction ya heroin na hizo dawa zingine za kulevya. Okay guys, kwa wale wote ambao wapo katika hii hali, punguzeni. Kuacha kwa haraka inakuwa ni ngumu sana, labda kikitokea kitu cha ajabu kikubadilishe ndio uache. Lakini hebu punguzeni na mrudi katika ile hali nzuri ya kuweza kuwafanya nyinyi mfanyaje, muweze kuwa na malengo na pesa zenu. Kama unahitaji kujenga nyumba, kama unahitaji kununua kiwanja, vyote vinawezekana, ni kujiwekea mikakati tunako nini. Acheni na haya mambo, Njooni mjifunze jinsi gani uwekezaji unavyofanya kazi. Hizi hela za haraka haraka, yes, watu wanapata, lakini asilimia kubwa wanapoteza hela nyingi sana. You guys have a nice day. Thank you.